Umeingiaje dukani kwangu?
Naitwa Jasmine. Ni malkia mtukutu kutoka ujinini.
Kwa hiyo unachekesha nimekuwa kituko au?
Wewe mwenyewe jioni mkanga. Kwa sababu muda tuliweka na ahadi umeshafika. Kwa hiyo ninachotaka ni majibu.
Hadi hizo hadi gani? Mbona mimi sikuelewi?
Nataka tukumbushane kama watoto wa chekechea. Si ndio?
Wewe mwanamke.
Wewe si binadamu, kwa nini unakuwa msahaulifu?
Sikiliza wewe mwanamke. Mimi sikukumbuki wala sina ahadi yoyote niliyowekeana na wewe. Ushanisoma? Tafadhali mimi naomba uondoke.
Kwa muda huu nakuacha kwanza. Lakini nitarudi baadaye.
Vipi mkaka, kwema lakini?
Fresh.
Mbona kama uko sawa?
Ah, kawaida tu. Si unajua asubuhi sasa hivi.
Asante. Leo umeleta design gani huku?
Ah, bwana kama hivyo ah, design hizo hapo kama unavyoona. Kuna American shoes hapo. Hapo. Kuna China shoes hiyo hapo. Hiyo hapo wewe kuna simu kama hizi. Ah, kazi kwako.
Basi poa, naona kama iko vizuri, kwa hiyo unaweza kunipatia.
Hii eh. Baya basi nipange hapa nikwambie.
Basi poa. Naona siku hizi uko vizuri?
Fresh, uko poa?
Mzima.
Mbona umependeza namna hii asubuhi asubuhi nzuri.
Una kawaida.
Eh, tupange harakati zinaenda.
Poa.
Au sio? Basi unajua mimi na zangu hivi tizi na kaniwahi. Mimi nikucheki baadaye.
Sawa.
Ila kuwa makini. Unajua watu wanapendeza pendeza asubuhi namna hiyo.
Haya. Hivi ninavyosikia mimi leo nasikia hivyo hivyo. Au pua zangu tu zina sense vibaya?
Aisee, pua zako ziko sahihi. Ni harufu nzuri sana. Sijui ni nani ambaye anajua kuteka pua za binadamu na pua namna hiyo.
Kama kweli watu wanajua kupaka vizuri.
Unaona?
Eh.
Lakini usiwaze, kawaida.
Basi poa, mimi naelekea hivi.
Au sio? Basi fresh, mimi nitakucheki, acha tunafanya mchakato wa kuoga nini alafu ile mpango. Na ila usisahau sana, si unajua?
Poa.
Haya mkanga. Hii inamaanisha kitu gani? Au nikueleweje? Na kwa nini unapenda kuniona nateseka juu ya penzi yako?
Kivipi labda? Hebu naomba unisikilize. Sawa. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Unajua mimi sio mbuzi wa kafara. Ushanielewa? Tena naomba unisikilize kwa makini kabisa. Kwani huko kwenu hakuna wanaume kama mimi? Kwani unapenda kunifuata mimi? Kwani huko kwenu hakuna wanaume wazuri maensa kama mimi? Fanya mchakato fuatana na mimi mzee.
Mimi sio mbuzi wa kafara. Naomba usije ukanigusa. Nyio. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni chizi wa mapenzi mpaka nakukosa? Sasa sikiliza wewe mwanaume. Hivi unajua ni ahadi gani tulipeana mimi na wewe?
Sikiliza. Mimi sikumbuki ahadi yoyote ambayo nilikuwa nimewekeana na wewe. Na wala sina kumbukumbu zozote kwenye kichwa changu kwamba niliwekeana ahadi na jini kuhusu hayo masuala ambayo wewe unasema. Sijui umenielewa.
Kwani unajiuliza maswali mengi na wakati jibu unalo mwenyewe mkanga?
Jasmine, hivi kwa nini unanifuatafuata? Unanitafuta nini? Hebu niambie ni kitu gani ambacho unakitaka kutoka kwangu.
Hakuna kingine Mkanga zaidi ya penzi lako. Na hii ni kutokana na ahadi tuliyoahidiana mimi na wewe. Mkanga, ukiweka ahadi na majini sawa sawa umejiweka rehani. Maana nyinyi binadamu ni wepesi wa kusahau sana, ila sio jini. Sasa basi, ukitaka nisikusumbue, kubali kunioa na niwe peke yangu, maana nina wivu hatari.
Kama achana mimi mwanamke.
Mkanga, vipi mbona hivi?
Ah, hamna kawaida, unajua usingizi wa mchana huu. Issue vipi? Niambie.
Poa tu, mimi nimekuja kuchukua hela ya chakula na vyombo.
Hela hii hapa. Ila vyombo 15. Sema nini? Leo ulisahau kuniwekea pilipili kwenye mchuzi na nyanya chungu. Ila sio kesi. Kesho na usiku. Sasa niwekee vizuri kabisa, kesho niwekee na pilipili usije ukasahau kitu chochote. Sawa, sawa.
Sawa. Ila mwenzio leo kichwa kilikuwa na moto, nisamee tu bure, maana mwenzio leo kichwa kilikuwa cha moto balaa.
Au sio?
Ila kama ulivyotangulia kusema, kesho nayo pia siku.
Haina noma.
Mkanga, biashara inaendeleaje sasa hivi?
Mpenzi wangu, unakumbuka leo ni tarehe ile tulioahidiana kwenda kukujulisha kwa wazazi wangu?
Lakini tushamaliza. Sasa itakuwaje tufunge duka tuondoke bila kuingiza hata 200? Unafikiri itakuwaje?
Hivi unajua ni zawadi gani amekuandalia wazazi wangu?
Sawa, nitafanya utakavyo. Si unajua sipendi kuona ukiwa umekasirika.
Hapo sawa. Okay, jiandae basi tuondoke.
Basi haina shida. Acha tu niangalie hapo kitu kilichokuwepo tufanye hivyo, si?
Hivi tukimzungumzia Mkanga yule muuza duka, maisha anayoishi ni sahihi kweli? Maana Mkanga wa leo kaharibika, hayuko vizuri. Nadhani yule Mkanga chizi.
Unajua hiyo issue mimi nitaka niulizie kwamba hii ni mfumo wa wafanyabiashara au ndo wasomi, kwamba ndo future yao amejichagulia? Maana muonekano wake na mazingira ambayo anayafanya ni tofauti kabisa, rafiki yangu.
Ndio mwingine anacheza hata mziki peke yake, yaani kadata kabisa Mkanga. Sasa tufanye mpango.
Mnachofikiria wala sivyo ndivyo ilivyo.
Mzee Mugabe, kama tunachokihisi ndiyo sicho, basi tuseme kwamba amekiuka masharti ya ngende. Hivyo basi wanamkumbusha muda wa kafara umefika, maana yule ni mfanyabiashara ujue.
Sasa chifu, kama tunachokidhania sisi sicho, mbona muda mwingine huwa anaongea peke yake, mara kutambulisha mpenzi wake ambaye hatumuoni hata kwa macho. Sasa huwa hii inamaanisha nini?
Hisia zenu hazina mipaka ya kufikiria, na hata macho yenu yana ufinyu wa kuona mbali, ila kwa mtu mwenye akili nahisi atakuwa ameshanielewa hadi hapa nilipofikia.
Kwa akili na upeo wangu nahisi kama naanza kukuelewaelewa, ila tunyambulie kiundani ili tuweze kuongotoka kimawazo.
Kweli.
Mnajua shabaha ya maneno yangu ilikuwa inalenga kuwaweka huru, Lakini nimeona itakuja kuwa sumu. Tena sumu mbaya sana, sumu ambayo itakuja kumtesa kijana mwenzenu. Na hii ni baada ya kuwajuza kinachomsumbua.
Unajua we ni mmoja kati ya wazee wenye busara waliosalia katika kijiji hiki. Ukiachilia mbali Chifu Mpinda, Chifu Ndalimo, Chifu Mwechandesadi. Utayari wako kutuambia ukweli unaweza ukawa ni wigo wa kinga ya kumkinga Mkanga katika hili.
Sawa, nimewaelewa. Ngoja niwafunue mifuniko ya macho yenu kupitia ngoma za masikio yenu. Nataka niwajuze ya kuwa Mkanga ni chifu ajaye. Ina maana yule amekataa kufuata masharti na mizimu ya kwao. Hivyo wanamkumbusha akabidhiwe mikoba na kufuata masharti ya taratibu za kwao. Alafu haya ninayoyaongea haya ndiyo yaliyojificha kwa kijana mwenzenu Mkanga.
Ina maana Mkanga ni chifu ajaye, si ndivyo?
Ndio, kwa mujibu wa maneno yake.
Mimi kwangu yote sawa tu. Haya wa kike au wa kiume, wote fresh. Labda wewe ulikuwa unatamani aanze yupi?
Natamani kuwaleta wote, au wa kike au wa kiume, na nakuahidi nitafanya hivyo. Sawa mpenzi wangu?
Sawa, ina noma. Itapendeza. Alafu leo kama nina hamu hivi ya kuwaona washikaji zangu.
Okay, usijali, watakuja muda sio mrefu.
Kweli?
Kweli, usihofu.
Sawa, nitashukuru na itakuwa poa sio?
Poa.
Haya noma. Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
Una mapepe,
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
una mapepe. Ida
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe,
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe.
Ida.
Ida
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe,
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe.
Ida.
Ida
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe,
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu.
na mapepe.
Ida.
Ida.
Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu. Mzuka wangu na mapepe, mzuka wangu. Ida.
Hivi wadau, mlikiona kile kilichotokea baada ya kwenda kumwangalia yule jamaa pale, au ni mimi tu ambaye niliona yale maseke?
Oya Mangale, ile ni kubwa kuliko kaka, ile balaa.
Aise, mimi mwenyewe hapa kichwa nahisi kimeparalyze kabisa yani. Kwanza siamini kilichotokea. Yaani kwa hiyo tunafanyaje?
Mambo ni aje?
Babu, habari gani hizo babu? Naleta babu.
Vipi tena? Mbona mna hema alafu mko barabarani kulikoni?
Babu, nenda kajiangalia mwenyewe.
Nikajiangalia kivipi?
Yule mshikaji yupo.
Nani?
Mkanga.
Sasa ulijua amepotea?
Hizo babu naleta.
Ni vitu vyenu viko sawa sawa.
Nenda ukajionee. Afu utajua kuna nini.
Umeona?
Sasa unacheka nini?
Nyi bangi zinawasumbua.
Mambo gani hayo?
Bangi nyi zinawasumbua.
Au ni ufala? Mimi kama vipi natembea?
Mmevuta asubuhi leo? Haya bana.
Unajua biashara zetu tuna mitihani sana.
Kivipi labda bwana?
Unajua juzi kuna bwana mmoja alikuja nyumbani kwangu kiasi kidogo cha pesa. Na aliniahidi kwamba atarudishia siku 5 au 6 mbili. Lakini cha ajabu, huu ni mwezi wa 3. Kila tukikutana ananichukua. Sasa nashindwa kuelewa.
Ndugu yangu, kila binadamu ana akili yake. Uwezo wa kufikiri. Kama ukiwa na hasira, unaweza kukumbana na ila kitu kubwa ni kuwa na subira na uvumilivu. Watu kama hao.
Lakini sasa hivi kuna mahusiano kweli ya mapenzi baina ya binadamu na majini?
Hizo ni hadithi. Kama sio kwenye vitabu, basi karne zilizopita. Ila huwa wengine wanashirikishwa na imani za kishirikina.
Lakini mambo hayo wakati mwingine yanaendana na imani kama hizo, si ndio?
Mkanga. Mkanga.
Mkanga. Niambie ndugu yangu, samahani. Unajua kitu kina mambo mengi sana.
Haina noma. Ila sikuelewelewe ndugu yangu, au ndio ugumu wa biashara. Maana siku mbili tatu hizi yani sikuelewelewe kabisa. Alafu Mkanga, wewe una matatizo ila unafanya siri. Wewe endelea kufanya siri. Acha mimi niondoke. Wewe endelea na majukumu yako.
Unajua niko sawa. Ila sema ni mambo tu. Pia nashukuru kwa kunitembelea ofisini kwako leo. Japokuwa imekuwa ni ila karibu sana, mimi nakutakia safari njema. Na karibu tena.
Basi haina noma.
Sawa. Haina noma.
Halo? Nakuomba uje hapo kwa nani hapo mara moja. Hapo.
Okay, niambie. Naona kama kawaida yako kupendeza ndo zako, sio?
Kawaida.
Nimekuja kuitika wito.
Nitakuitia.
Ndio.
Ila mimi sikwenda duty. I need you take care me my love.
Ah, fresh yena mama. Unajua sipendi kukuona unapata shida. Sababu furaha yako ndo furaha yangu. Kwa hiyo muda wote na saa yote ukitaka unaniambia, sio mpaka uhangaike kukupigia simu siku na viaji.
Kama hivyo. Unajua mimi ni mtumwa wako. Kwa hiyo saa yoyote unapojisikia unaniambia.
Wow, thank you. I love you.
Aha, nipange sasa.
Basi, sina jingine.
Yes. Niite.
Kwa hiyo tu basi.
Haina noma. Wewe angalia tu na hii siku mzuri na ni muda gani utanishtua, then tunaenda.
Basi fanye Friday.
Friday. Saa haina shida. Sababu beautiful Friday ni Friday, haina noma. Wewe tu.
Basi poa.
Haina noma.
Sijamisi kitu chochote kingine.
Unajua utasababishia matatizo ya kudumu mtoto wa watu.
Sikia. Kama unataka kufanya jambo, naomba unifanyie mimi na sio jambo lako. Sio, umenielewa?
Sawa Kidume.